Nikidesign fulani hivi naweza nikakuweka kwenye list ya Nyamwezi kwa sababu unaitazama na kuifuatilia The Viral ya Gavo TV. It's WCW girls, it's wow, it's Woman Crush Wednesday, and shout out to all my beautiful ladies out there ambao mnapambana ku make sure maisha yenu yanastay kwenye focus. It's your favorite girl Nancy, karibu kwenye The Viral.
On to the first section ya Inside the Borders, ndani ya mipaka ya Afrika. Msanii wa Bongo Flava Abigail Chams amekuwa msanii wa kwanza wa kike mwaka huu kushika namba 1 kwenye chart za Apple Music Tanzania. So through her Instagram page ameeleza mafanikio na furaha alionayo na anawashukuru mashabiki zake kwa support wanayompa. So 2025 women were paving the way. We're so proud of our girl. Keep it up with the vibe, Abigail. So stepping on to the next section ya Across the Borders, tunapanda ndege na kutua nchini Marekani. Mwamba P-Diddy anadaiwa kutoroka baada ya mauaji ya Notorious Big ya March 9, 1967. Kulingana na madai mapya ya Crick Browns na kwa msaada wa maafisa wa LAPD kwenye kesi hii aliyoifungua Crick, yeye anasema bwana P-Diddy alipanic na aliharakisha kuondoka badala ya kuwafariji familia ya Wayans au Bad Boy. Crick anasema Diddy alimfuata mfanyabiashara mashuhuri Clarence Avant ambaye kwa ushawishi wake aliweza kumtorosha Diddy kupitia gari la polisi hadi uwanja wa ndege wa binafsi. So kesi hii inamshutumu Diddy kwa maombolezo ya kinafiki bwana baada ya kifo cha Wayans, ikidai kuwa yeye na wakili wake walimshinikiza Bronze awape mkataba wa mwisho wa Notorious Big. Obviously Diddy bado hajibu chochote, lakini kesi hii inazidi kumdidimiza kwa sababu bado anakabiliana na tuhuma za unyanyasaji na vitisho. On to the next story, rapper mnoma sana Jay-Z amemshtaki mwanamke aliyesema amembaka. So kesi hii mpya iliwasilishwa wiki chache baada ya mashtaka ya Jay-Z kufuatiwa mwezi uliopita, na inamshutumu mwanamke huyu na wakili wake kwa kupanga njama ya uovu na kumtapeli msanii huyu maarufu. Apart from that, Buzbee ambaye alikuwa wakili wa mwanamke huyu amekanusha madai haya na kusema kesi hii haina msingi wowote wa kisheria, na uchunguzi wa Jay-Z na wachunguzi wa Jay-Z I mean, wamekuwa wakimsumbua na kumtisha mtendaji huyu na mteja wake Buzbee. So tumalizie na hii story ambayo najua wadada wengi watakuwa devastated. So Aaron PL, that's Mufasa, na Teyana Taylor wameadhiniwa kuwa kwenye mahusiano baada ya event ya Vanity Fair Party. Pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Aaron PL amepost picha wakiwa wote pamoja na Tina. So fans ni kama wameumia fulani hivi baada ya kusikia hii taarifa, kwa sababu kwenye comment section za fans wako so exhausted na miserable baada ya kusikia. So wao unawapa asilimia ngapi katika mahusiano haya? So that's all we have for you today kwenye The Viral. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Gavo TV, pia kutufollow kwenye social platform zetu zote za Gavoo Media. It's your favorite girl Nancy. Thank you for keeping up with The Viral. We're out.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.